Tulileta jamani mbuzi kwenye kituo hiki cha yatima. Kuna mtu alisema Fabi peleka mbuzi, na unaona mbuzi tumempeleka. Adamu sija akakimbia. Hey, shika. Jamani, huyu anapelekwa katika kituo hiki cha watoto yatima. Kuna mtu ananiambia Fabi, hebu peleka mbuzi pale wadada wale waweze kula nyama ya mbuzi. Unaona hivi Adamu anasumbuliwa Adamu.
Jamani, asalamu alaikum. Sawa jamani, watazamaji wa DTV, leo tumerudi katika kituo hiki ni cha mayatima, lakini pia ni kwa ajili ya kusomesha dini ya Kiislamu. Moja kati ya waumini wa Kiislamu alitupa kiasi cha pesa, akatuambia bana, mimi nina hiki kiasi kwa ajili ya kuwanunulia mbuzi kama mboga wenzetu ambao wanapata elimu katika kituo kile cha mayatima. Na sisi bila jizi tukaenda kumnunua huyu mbuzi kama mnavyomuona hapo. Tulimnunua kule Pugu, kunaitwa Pugu wapi kule?
Ndio Pugu hiyo.
Ehe, ambapo kuna mnada Pugu mnadani kule ndo tulimnunua huyu mbuzi, na kwa hivyo tumemleta kama ambavyo mnaona, na tumewakuta hawa ni wanafunzi tuseme hivyo, ambao wanapata elimu ya dini, lakini pia wanapata malezi mengine ya kidunia pamoja na akhera. Basi sisi tusitumie muda mrefu sana, tuzungumze na mmoja atoe shukrani kwa niaba ya wote. Karibu.
Mmoja atoe shukrani. Nani? Mariam. Mariam.
Kwani kiongozi wao ni nani?
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa sadaka yenu mliotutolea. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awaongezee palipopungua. Alhamdulillah, asanteni sana.
Amin, amin. Basi mtazamaji wa DTV, kama ambavyo dada yetu ameomba, ameshukuru na ametutakia kila laheri kwa yule ambaye ametoa sadaka hii, nasi tumeifikisha kama ambavyo ametuambia. Ingewezekana tungenunua kitu kingine, lakini kwa sababu mwenyewe alihitaji tumnunue mbuzi, basi tumefanya hivyo hivyo kama ambavyo ametuambia yeye mwenyewe. Basi niseme tu shukran, na kwa yeyote ambaye ana chochote kwa ajili ya kuwaletea hawa mabinti zetu, basi anaweza akawasiliana nasi kupitia namba zetu hapo chini, na kama ambavyo tuliwahi kuwaeleza hapa, kuna changamoto nyingi ambazo zinahitaji utatuzi ikiwemo vitanda. Bado changamoto hiyo ipo. Kwa hivyo kama umejaliwa kupata vitanda au fedha, basi wasiliana nasi, lakini pia unaweza ukawasiliana moja kwa moja tukakupa namba ya shekhe ama mwalimu anayewafundisha na kuwalea hawa mabinti, ukawasiliana naye ukajua namna gani ya kufikisha hivyo vitanda au fedha kwa ajili ya kununua hivyo vitanda. Asalamu alaikum, naitwa Adam Hussein kwa mara nyingine tena, basi tunawatakia kila laheri. Endeleeni kufuatilia DTV, lakini pia msisahau kulike, comment na kusubscribe channel yetu hii.